Maana ya kujitegemea kwa mujibu wa sisi wana CCM? Kujitegemea maana yake ni kutumia akili zako, ujuzi wako, uzoefu wako, rasilimali zako na mazingira yanayokuzunguka katika kujiletea maendeleo. Kujitegemea si kujitosheleza. Wamarekani wale wanajitegemea lakini hawajitoshelezi. Unapotumia rasilimali zako, nguvu zako, uzoefu wako, mazingira yako yakupe nafasi ya kushirikiana na mwingine. Fanya biashara ambayo ni halali, shirikiana na mtu mwingine. Kama tuna mazao tunazalisha, tukiuza, tuzalishe, tuuze, tupate fedha, sio kutegemea misaada na mikopo. Tunakwenda pamoja. Kujitegemea kunazungumza habari ya kufanya kazi. Huwezi kujitegemea kama hufanyi kazi. Na kazi sisi wana CCM tunatafsiri ni shughuli yoyote ya halali inayoweza kumpatia mtu riziki yake ama kutoa huduma. Kwa hiyo kama si halali kwa mujibu wa sheria hii, hatuwezi kusema hiyo ni kazi. Hata kama ni kisayansi ulikuwa umetoka jasho. Kazi ni shughuli halali inayoweza kutoa huduma kwa watu wengine ama kupatia wewe mwenyewe riziki. Maana si kazi zote zinakupa riziki, lakini unaweza ukatoa huduma ukapata riziki kwa njia nyingine. Kwa hiyo component ya kujitegemea inazungumza, inasisitiza habari ya umuhimu wa kufanya kazi. Ndio maana tulipopata uhuru tulianza kusema uhuru ni kazi. Uhuru na kazi. Haya maneno leo mnayosikia kwamba hapa kazi tu ni branding tu. Lakini toka tulipopata uhuru Mwalimu aliyasema haya kwenye tano kwamba uhuru maana yake ni kazi. Kujitegemea maana yake ni kazi. Unakaa kwa wazazi wako, unakaa kwa shemeji, unakaa kwa mjomba, unategemea mahali fulani, lakini ili ujitegemee ni lazima ufanye kazi ili uweze kuendesha maisha yako vile vile kwa ajili katika taifa. Kwa hiyo component nyingine ya kujitegemea ambayo ni muhimu sana katika nchi yetu, katika siasa ya ujamaa na kujitegemea, pamoja na kutumia rasilimali, pamoja na kutumia akili zetu, pamoja na kutumia mazingira yetu, lazima tufanye kazi. Lakini kazi hiyo ifanyikaje? Kazi ni lazima ifanyike kwa juhudi na maarifa. Kwa juhudi na maarifa, tena na kwa ufanisi, na lazima kuwe kuna suala la muda. Kazi ya kufanya masaa mawili, zamani hakuna masaa ni saa. Kazi ya kufanya saa mbili ukafanya kwa saa 5, naye hakuna ufanisi. Tulizungumza katika siasa yetu ya ujamaa na kujitegemea katika Azimio la Arusha. Ili tuendelee tunahitaji vitu vingapi? Vinne. Cha kwanza, cha pili, tumesema ili tuendelee katika Azimio la Arusha. Maana Azimio la Arusha ilikuwa ni utekelezaji wa siasa ya ujamaa na kujitegemea. Ili tuendelee tunahitaji mambo manne, Mwalimu alisema katika Azimio la Arusha. Kwanza, watu. Pili, ardhi. Tatu, siasa safi na uongozi bora. Haya yote tunaosikia sasa hivi, utawala bora, utawala wa kisheria, yote hayo ni uongozi bora. Ardhi, huwezi kufanya jambo lolote nje ya ardhi. Siasa safi na sera safi ndio tunazozungumza hizi. Kwa hiyo kujitegemea inabidi kufanya kazi kwa juhudi, maarifa na kwa ufanisi mkubwa. Kujitegemea ni muhimu sana katika siasa ya ujamaa na kujitegemea, kwa sababu tumesema ndani ya siasa ya ujamaa tunazungumza habari ya usawa, tunazungumza habari ya heshima. Katika siasa yetu hii ya CCM, kazi vile vile ni kipimo cha utu. Mtu asiyekuwa na kazi, heshima yake ni ndogo sana, inawezekana ikawa haipo. Na ninapozungumza kazi, sina maana kwamba kazi lazima iwe ya kuajiriwa. Nyinyi ni wasomi, mtakuwa mmenielewa. Lazima mtu afanye kazi. Hata ukiwa umekaa pale nyumbani, umekuwa kumtembelea mtu, unakaa tu, unalala, unaamka, ufanye chochote, huwezi kuwa na heshima. Hata jamii zetu zilikuwa zinaheshimu watu wanaofanya kazi. Kwa hiyo ujamaa na kujitegemea katika imani yetu wana CCM, katika itikadi yetu, ndiyo njia sahihi au njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa. Tutakuwa sawa kama wote tunafanya kazi.
Lakini kujitegemea ni muhimu sana katika kujenga uhuru wetu. Ndio maana rais anapozungumza habari ya matumizi ya rasilimali zetu, ulinzi wa rasilimali zetu, kwamba Tanzania ni matajiri. Kuna wakati nchi inaomba misaada kutoka nje, lakini wakichelewa tunafanya wenyewe. Hiyo ni component ya mtu kuheshimika. Tunakwenda pamoja? Heshima ya mtu inatokana na kujitegemea. Huwezi kuwa omba omba ukategemea ukaheshimika. Utafungiwa hata milango. Tunapita hapa mjini, nani anamheshimu omba omba? Hatuwezi tukasema kwamba kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake, lakini mtu huyu hafanyi kazi. Ndio maana omba omba hawana heshima. Na ndio maana mataifa tegemezi ya omba omba nayo hayana heshima. Kama mngekuwa mnasoma hotuba za Mwalimu, alisema siwezi kuwa rais wa kuombaomba. Siwezi kuwa na mtuma waziri wangu yeye ni bingwa wa kuombaomba. Mmemsikia hata waziri Mpango mara kwa mara amesema bungeni. Ukienda kwenye World Bank, IMF, wahisani, juzi rais alikuwa anazungumza Tabora hapa kwamba walikuwa wanakuwa na jamani, tunaomba mtusaidie kujenga barabara. Walikuwa wanakataa kwa Tabora kuna nini? Bado tuko kujenga fedha za ndani. Kwa hiyo kujitegemea kuna mahusiano makubwa sana na utekelezaji wa itikadi yetu ya chama, kwa sababu itatupa heshima kwa mtu mmoja mmoja na kama taifa. Kwa ni lazima tujitegemee. Lakini nimesisitiza kwamba kujitegemea si kujitosheleza. Unaweza usitosheleze na mwingine asijitosheleze, lakini unalo jambo, unacho kitu cha kushirikiana na mwenzako katika kufanya jambo hilo. Tuko vizuri sana, tuko pamoja mpaka hapo. Sasa hiyo ndiyo itikadi ya chama. Kila mwana CCM na hasa na ninyi mlioko hapa, kuwa kwako ndani ya CCM unaunganishwa na haya mambo makubwa matatu. Lazima tuheshimiane, lazima tufanye kazi, lazima tujitegemee. Mwana CCM wa kweli, na hasa ninyi vijana, ni lazima muwe mstari wa mbele kupingana na vitendo vyote ambavyo havitekelezi itikadi yetu hii, kama ndani ya chama, kama ndani ya nchi, kama ndani ya jamii. Kuna vitendo vya uonevu, kuna vitendo vya kinyonyaji, kuna matabaka ya watu, kuna wavivu. Lazima hao tuwakemee. Hata sisi wenyewe, kama mtu hataki kufanya kazi, kwa wajibu wenu sasa hivi mko shuleni, lakini nyinyi ni watu wazima, mnaweza mkasoma na kufanya kazi. Kama mtu atimizi wajibu wake, component ya kutimiza wajibu, huwezi kuwa mwana CCM. Hatuunganishwi na CCM kwa mashati ya kijani peke yake. Hizi ni alama tu. Huwezi kuwa Mkristo tu kwa sababu unavaa msalaba au umeshika Biblia na kitabu cha nyimbo au unasema Bwana asifiwe, na kinyume chake kwenye dini zingine kwamba lazima uishi ile imani. Kwa hiyo vijana na wana CCM wanapaswa kuwa mstari wa mbele katika kuishi imani hiyo. Vitendo vyote ambavyo vinakwenda kinyume na imani yetu hiyo ni lazima vikemewe, na vitendo vyote ambavyo tunadhani vitaendeleza imani hiyo na itikadi hiyo ni lazima tuviendeleze. Sasa ili niseme peke yangu, nani ana katiba hapa? Niende mbele kidogo afu tusome katiba. Kwa hiyo imani yetu ni hayo makundi matatu niliyosema. Yanatekelezwa vipi? Imani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa sera zake. Unaweza asante mkono. Unaweza kupata hayo matatu katika malengo na madhumuni. Nilisema kule nyuma, chama ni umoja wa watu wenye nia na lengo moja. Tukikutana lazima tutengeneze katiba. Lengo letu sisi nini? Lengo letu kutawala. Tukishatawala tufanye nini? Ndio maana katika madhumuni ya Chama cha Mapinduzi, lengo la kwanza la Chama cha Mapinduzi pamoja na vyama vingine ni kushinda uchaguzi na kushika dola, ili haya tunayoyaamini katika chama chetu tupate uhalali wa kisiasa na uhalali wa kimamlaka na uhalali wa kikatiba, ili tuweze kuyatekeleza katika jamii ya Watanzania. Hayo tunayapata katika madhumuni ya Chama cha Mapinduzi. Nani ana katiba hapa? Dada amekuja hapa eh? Yuko wapi? Aha. Naomba unisomee madhumuni. Wangapi wanajua madhumuni ya Chama cha Mapinduzi? Sasa haya madhumuni yatatafsiri kwamba tunajua kwamba chama hiki CCM kilivyoundwa au mpaka leo tuko Chama madhumuni yake ni nini? Tuko ndani ya CCM. Haya yote tutakayoyasoma yana tafsiri sasa. Imani yetu na haya tunayoyasoma ndiyo ambayo yatakuwa yanalenga katika sera zetu mbalimbali. Tafadhali naomba usome madhumuni ya Chama cha Mapinduzi. Nani ana sauti nzuri na anajua kusoma vizuri? Wote mnajua kusoma, lakini njoo bwana, njoo usome hapo. Ili unapokuwa ndani ya chama, sio tu kwamba tukishashinda uchaguzi, maana yake tunaweza tukashinda uchaguzi tukamshangilia rais, lakini hatujui kwamba hiki chama kinatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo tujue kwamba Chama cha Mapinduzi imani yake ni hii. Chama cha Mapinduzi lengo lake ni kushika dola. Tunashika dola ili tufanye nini? Soma madhumuni ya Chama cha Mapinduzi.
Dhumuni la kwanza ni kushinda katika uchaguzi wa serikali kuu na serikali za mitaa Tanzania bara na Zanzibar.
Hilo linaeleweka, si ndio? Sawa sawa. Hilo linatusaidia tukishatawala sasa kama chama cha siasa tutatekeleza mengine. Endelea.
Dhumuni la pili ni kulinda na kudumisha uhuru wa nchi yetu na raia wake.
Ndio. Unalinda uhuru wa nchi na raia wake. Uhuru huu unaulinda kwa kutekeleza zile imani tulizokuwa nazo. Endelea.
Tatu ni kuhimiza ujenzi wa ujamaa na kujitegemea kwa mujibu wa Azimio la Arusha.
Sawa sawa. Nchi yetu tunaweza tukauliza, je, ni ya kijamaa ama si ya kijamaa? Ili kuokoa muda, bado hatujafika katika jamii ya wajamaa. Lakini lengo letu ni kujenga ujamaa na tuna jitihada tunazozifanya. Kwa hiyo tuko ndani ya madaraka, tumeanza kuujenga huo ujamaa, lakini hatujafika kwa sababu unyonyaji, baadhi ya mambo ya kinyonyaji yapo. Unyonyaji katika nchi yetu haupo. Hakuna watu wanaoonea watu wengine. Hakuna watu wanaodharau watu wengine. Hakuna watu wasiojitegemea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukiwa mwana CCM lazima tufanye hizi jitihada za kujenga jamii ya kijamaa.
Kusimamia utekelezaji wa siasa ya CCM pamoja na kuendeleza fikra za viongozi na waasisi wa vyama vya TANU na ESP.
Tuendelee.
Dhumuni lingine ni kuona kwamba kila mtu anayo haki ya kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake na mali yake kwa mujibu wa sheria.
Sawa sawa. Yale tuliyozungumza kule katika haki ya kufanya kazi, haki ya kupata malazi, haki ya kupata mavazi. Kama wewe utashindwa basi jamii ikusaidie. Wako watoto wadogo, wako wazee, wako wasiojiweza na kadhalika.
Kuona kwamba katika nchi yetu kila mtu aliye na uwezo wa kufanya kazi kazi, na kazi maana yake ni shughuli yoyote halali inayompatia mtu riziki yake.
Hilo nalo lina tafsiri. Nizungumza habari ya kazi. Endelea.
Kusimamia haki na maendeleo ya wakulima, wafanyakazi na wananchi wengine wenye shughuli halali za kujitegemea.
Masuala ya haki, sawa sawa.
Kuona kwamba kwa kutumia vikao vilivyowekwa, raia anayo haki ya kushiriki kwa ukamilifu katika kufikia uamuzi wa mambo ya taifa yanayomhusu, na kwamba anao uhuru wa kutoa mawazo yake, wa kwenda anakotaka na kuamini dini anayotaka na kukutana na watu wengine maadamu havunji sheria na taratibu zilizowekwa.
Hiyo ni katiba ya chama na iko vile vile katika katiba ya nchi. Hapo tunazungumzia habari ya swala la uhuru na tunazungumza masuala ya demokrasia. Yazungumza haki ya kuamini unayotaka, haki ya kwenda unakotaka, haki ya kukutana na mtu unayetaka, alimradi usivunje sheria.
Kuona kwamba nchi yetu inatawaliwa kwa misingi ya kidemokrasia na kijamaa.
Sawa sawa. Maana iko demokrasia ya kijamaa na iko demokrasia ya kibeberu.
Kuhifadhi, kukuza na kudumisha imani na moyo wa kimapinduzi miongoni mwa Watanzania pamoja na ushirikiano na wanamapinduzi wenzetu kokote waliko.
Ziko nchi na ziko vyama duniani ambavyo ni vya kimapinduzi na vina itikadi kama sisi, lazima tushirikiane navyo.
Kuona kwamba dola inakuwa mhimili wa uchumi wa taifa.
Dola inakuwa muhimili wa uchumi. Hili ni somo ndefu kidogo, lakini naweza nikasema tu kwa kifupi tu ni kwamba huko nyuma njia kuu za uchumi katika Azimio la Arusha zilikuwa zinamilikiwa na dola. Ndio maana tukafanya katule kutaifisha. 67 baada ya Azimio la Arusha, katika harakati za kujenga ujamaa, hatua mojawapo kubwa tulioifanya ni kutaifisha. Mkiona hizi nyumba za msajili wa majumba, mkiona National Housing hizi, mkiona maviwanda yote haya Mwananchi na makorokoro mengi sana yaliyoko Besco nini, mengi haya yalikuwa ni watu binafsi. Tukabinafsi, tukataifisha. Sasa hili ni somo jingine, lakini tumekwenda katika ubadilishaji wa sera za kwetu, huku mwisho tukasema tukabinafsisha. Lakini katika kubinafsisha tumeliondoa dola katika kuwa muhimili na kumiliki njia kuu za uchumi, lakini njia hizi tumezirudisha kwa watu. Kwa hiyo watu wanao uwezo kwa kupitia hisa kufanya biashara na utambuzi wa sekta binafsi.
Alimradi kwamba kila mtu mwenye uwezo anaweza akapata fursa hiyo. Hata wawekezaji wa sasa, kwa sababu chama hiki kitakuja kuambia baadaye, sifa yetu mojawapo tu ya kubaki madarakani ni kunyumbulika, flexibility, kwa sababu dunia inabadilika. Kwa hiyo tusingeweza kuendelea kubaki katika misingi ile ile. Kwa hiyo ni kweli sasa hivi kule tulitaifisha, sasa hivi tumebinafsisha. Lakini wakati wa kubinafsisha, hata mtu wa kawaida aliyekuwa na uwezo alikuwa anaweza kupewa hiyo nafasi. Kuna watu wamepewa nafasi ya kununua hisa, kuna mashirika mengine mnasoma kwenye magazeti walipewa wananchi wa kawaida, kumruhusu mtu naye anaweza akachangia. Ni appreciation ya private sector katika uchumi wa nchi.
Kuona kwamba serikali na vyombo vyote vya umma vinasaidia kwa vitendo kuanzishwa na kuendeleza shughuli za ushirika na za ujamaa.
Sawa sawa. Sasa hayo yako mangapi jumla? Hapo mfika la ngapi?
Hili la 13.
13. Sasa yako jumla mangapi?
Yako jumla 19.
Sasa nachotaka kusema cha msingi hapa ni nini? Malengo na madhumuni ya chama kama yalivyosomwa hapa, haya ndiyo yanayotafsiri itikadi na imani ya Chama cha Mapinduzi. Na haya ndiyo ambayo kupitia haya malengo chama kikishika dola ndio tunatengeneza sera, tunatengeneza ilani, na ndiyo malengo yetu hayo. Na ukiangalia kila moja lina nafasi ambayo inakwenda katika eneo nyingine. Umeona hapo? Ukisoma mpaka kule mwisho utaona tumeshazungumza baada ya kushirikiana na watu wengine. Ndio maana chama chetu mahali popote pale penye uonevu, mahali popote pale penye ukandamizaji, mahali popote pale kwenye ukoloni tumekuwa tukipiga kelele. TANU na ASP toka huko nyuma tumeshiriki sana katika ukombozi wa bara la Afrika. Lakini vile vile tumeshiriki katika kukemea uonevu wa aina yoyote. Ndio maana mnasikia ANC walikuwa hapa, SWAPO walikuwa hapa. Ni katika misingi yetu kwamba binadamu wote ni sawa na kila mtu anahitaji heshima, hakuna mtu kwenda kumtawala mtu mwingine, kwenda kumuonea mtu mwingine. Kwa hiyo madhumuni haya yana reflect imani yetu. Lakini vile vile ziko ahadi za mwana CCM. Ukizisoma ahadi hizi za mwana CCM nazo zinakwenda kukuunganisha wewe na itikadi. Hebu soma ahadi za mwana CCM. Hebu angalia ukurasa wa ngapi? Mwisho mwisho huko. Angalia 199, 98 huko. Unaweza ahadi za mwana CCM. Nataka kuunganisha kwamba hii itikadi yetu ina mafungamano na malengo na madhumuni ya kuanzisha CCM. Hii itikadi niliyoisema vile vile ina mafungamano na ahadi ambazo mwana CCM mshazipata. Ehe, soma ahadi za mwana CCM.
Ahadi namba 1, binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Tuko pamoja, haihitaji ufafanuzi, inakwenda pamoja na imani yetu.
Ahadi ya pili, nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote.
Swala la kufanya kazi, ehe,
Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma.
kufanya kazi na kuwajali watu wengine,
Rushwa ni adui wa haki, sitapokea na kutoa rushwa.
inajieleza masuala hayo yenye haki, haifai uonevu. Ehe,
Cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu.
kabisa kabisa, haihitaji ufafanuzi. Ukipewa hii ni dhamana. Uongozi ni dhamana, dhamana ya kuwatumikia watu. Ukitumia cheo kile kwa ajili ya manufaa yako, unarudi kule kule, kwa maana ya kupendelea, kuonea, si ndio? Kubagua na kadhalika. Kwa hiyo tumikia watu kwa mujibu wa taratibu, sio unatumikia mtu kwa sababu huyu ni wa kabila langu, huyu ni ndugu yangu, huyu ni dini yangu. Hapana.
Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Mnalifanya hilo sasa? Tabu, mnajielimisha kwa kadri ya uwezo wako. Je, unaitumia elimu hiyo kwa faida ya wote? Mimi naamini nyinyi mnafanya hivyo. Tuendelee.
Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu.
Ehe.
Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Namba
Makomrade hapa mnasema kweli daima na fitina kwenu mwiko? Basi kama mnafanya, Mungu awasaidie. Lakini kwa kuwa nazungumza na ninyi, hili ni eneo ambalo vile vile lina mgogoro katika chama chetu. Wako baadhi ya wanachama ambao ni mabingwa wa fitina, na hasa wakati wa uchaguzi, si ndio jamani? Sasa ninyi vijana, hivi vitu lazima mvikatae. Hii ni udhaifu wa kibinadamu. Jambo kuwepo sio maana yake linakuwa halali. Mwana CCM wa kweli lazima aseme kweli, na fitina kwake lazima iwe ni mwiko. Kwa hiyo hawa wanaofitini fitina lazima tuwakemee. Ehe.
Namba 9, nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
Inajieleza. Kwa hiyo nakushukuru sana. Kwa hiyo mimi nilitaka tu kuyasema haya kwa kifupi juu ya masuala ya itikadi, na kama kutakuwa kuna swali mtaniuliza. Nitaka tu kuunganisha kwamba imani yetu ni nini, iko ndani ya katiba, madhumuni ya chama yanakwenda pamoja na itikadi yetu na imani yetu na ahadi za mwana CCM. Wito wangu kwenu vijana wana CCM, damu ambazo zinachemka, ambao chama hiki mtakuwepo kwa muda mrefu, Ni kuishi kwenye misingi ya itikadi ya chama chetu. Haitoshi tu kuwa bwana CCM na haitoshi tu chama hiki kutawala. Hapana. Hayo ni muhimu, lakini muhimu zaidi tukishakuwa chama tawala ni kutekeleza hiyo imani yetu na madhumuni ambayo tumewaahidi watu kama tutakuwa tukishinda uchaguzi tutafanya nini. Vyama vingi vimeondoka madarakani kwa sababu ya kutokutekeleza wajibu wao vizuri. Lakini viko vichache ambavyo vile vile vinaweza vikabaki madarakani si kwa sababu ya nguvu zao, lakini inawezekana kwa sababu wapinzani wao ni dhaifu zaidi. Lakini mimi naamini kwamba sisi bado tuko madarakani kwa sababu sera zetu ni nzuri na tunatimiza wajibu wetu, na hayo ambayo yapo ni changamoto za kawaida ambazo jinsi muda unavyokwenda tunaweza kupambana nazo.